Siwezi kabisa kuruhusu. Kwa hiyo nisamehe sana mkuu, kama utakuwa tayari kufanya kazi basi tufanye katika misingi ya haki na uadilifu, lakini kwa wazo hilo ambalo umeleta, hapana, siwezi.
Manyanya kwa sasa ni mtu ambaye amenyooka sana, hataki kabisa masiala kwenye kazi. Yaani kiufupi maisha ya Manyanya kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia hadi kufika hatua ambayo wanaona kabisa kwamba madili haya ni mambo ya ajabu. Unajua kuna mtu ambaye unaweza kukutana naye kwenye maisha ukahisi labda ndo, kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kukutana naye, labda ukahisi labda huyu ni mtu wa kawaida tu, aidha kuwa unamuona tu pale mtaani na nini, ukahisi huyu ni mtu wa kawaida, kumbe hujui kwamba akapitia nini na nini. Kwa hivyo vitu hivyo basi vinamfanya cha kwanza kabisa aweze kuwa mwaminifu, lakini pia awe mtu aliyonyooka. Sasa labda nikuibie siri, kitu kikubwa sana ambacho kilizosababisha yule bosi aweze kumpa kazi Mr. Manyanya ni kwa sababu ya ile speech aliyoitoa na kumuingia kichwani kabisa, ikaonekana kwamba Manyanya ni mtu ambaye mwenye akili. Kwa hivyo baada ya pale ameweza kujichukulia credit na kuweza kupewa kazi. Sasa hataki kumwangusha bosi wake kwa sababu anajua kabisa hapo kama akitengeneza maisha yake vizuri basi mambo yanaweza kuwa vizuri kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba hapo anakwenda kutengeneza na uadui na huyu mwamba. Sasa huyu mwamba kama tunavyomjua siku zote huwa ni mtu ambaye anawaoshea sana watu hasa kwa demu wake, lakini leo kaja huko ndo mwendo wa kuaibika kweli kweli, aonekana kama vile anatoa rushwa. Ukweli ni kwamba haya mambo pia yapo kwenye jamii, hasa katika maeneo ya kazi. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimefanya kazi katika maeneo hayo ya kubeba tofali ya nini. Utakuta kwamba kiongozi wa pale anawaambia wekeni tofali 1200, mnapakia tofali 1200, lakini baadaye bosi wenu anakuja kuambia kwamba jana mliuza tofali 1000, huku mmekuwa mmeuza 1200. Sasa kama ukijifanya unaongea basi unaweza ukafukuzwa kazi, kwa sababu yule mwenye kibarua hujua na mahusiano gani na bosi. Sometimes ukiwa upo sehemu, kuna namna ambayo hutaki kuwa mzungumzaji sana, kwa sababu ukiropoka kidogo unaweza ukafukuzwa kazi, alafu yeye akabaki tu na kwa sababu kunakuwa kuna uhusiano fulani ambao upo, ambao hata kama mistake ikitokea basi wanaona kama ni mistake tu ndogo ndogo ambazo zipo. Kwa hivyo kuna namna ambavyo haya mambo yapo, lakini pia tumeweza kuona huo mchezo ambao jamaa alikuwa anataka kucheza lakini umeweza kufeli. Sasa je, lakini mwisho wa haya yote ni nini? Ni kwa sababu jamaa kaambiwa maneno ambayo ni mazito sana, hasa katika mbegu ya usaliti. Ukweli ni kwamba jamaa anajifanya kama vile limbukeni sana kwenye mambo ya mapenzi kwa sasa, ni kama anawakilisha baadhi ya watu, lakini mwisho wa siku kuna jambo litamuumbua, hasa kwa mke wake ambaye anamuonyesha kila rangi ya upendo, lakini mwisho wa siku mpenzi wake atamuona kama ni mtu wa ajabu sana. Kwa hivyo atakuwa hawi huru hata anapokuwa anatembea naye. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo mambo ya mchepuko yatakapoanza. Issue ni kwamba unajua sometime inabidi kila mtu muone kama vile ni mtu mzima na umwache akili yake ya operate kama yeye mwenyewe. Lakini ukianza kumpangia, kumwambia sijui hiki na hiki kwamba yeye ni hivi na hivi, basi sometime unaweza kujiona kama vile wewe unamfikiria vibaya au unamchukulia kama vile ni mtoto. Kwa hivyo jambo hilo huwa linasababisha aidha mambo yaweze kuwa mengine. Sasa hili ndio ambalo linalokwenda kumkuta huyo bidada ambaye kwa sasa anajiandaa rasmi kuanza kumsaliti huyu ambaye ni mpenzi wake. Sasa tukiachana huko, karibu moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Nimezungumza sana maneno mengi, lakini hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Dunia msimu wa pili. Kama unavyojua kwa sasa watu wanaichukulia poa, lakini idea yake ukielewa mbeleni basi utakuja kufurahia sana na kuweza kuenjoy. Kwa hivyo endelea tu kutazama hapa na kuweza kuenjoy kutazama kiulaini, lakini ukweli ni kwamba mambo ni matamu yanayokuja kutokana na kwamba movie hii moja kati ya tamthilia nzuri sana na idea yake kidogo kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuielewa. Sasa kama umeelewa hii idea, kama umeshaanza kuielewa elewa hivi, nijuze kwenye comment. Unajua tamthilia huwa mwanzoni zinakuwa ni ngumu sana, ndio maana unakuta mtu akishakuja baadaye kabisa ndo anaanza kuuliza kwamba ilikuwaje kuwaje ilikuwaje kuwaje. Lakini usijali, niko hapa Bongo Movie Network ndio kufahamisha kile kinachojiri. Kama ulikuwa hujui kinachojiri ni kwamba katika hii tamthilia kwa sasa ni vipande vichache sana, ambapo tunaelekea kipande cha 5 ambacho soon kinarushwa hivi karibuni. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni moto, lakini mambo yatakuwa mazuri mbeleni. Kitu cha msingi tu endelea kuwa na sisi na uweze kutusikiliza. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba kuna jambo kiufupi ambalo limeweza kutokea, hasa mi binafsi limeniumiza sana kwa sababu pia limewahi kunikuta. Jambo lenyewe ni kuhusiana na Violet. Jamaa kaja kamwaga swaga nyingi kweli kweli, lakini mwisho wa siku Vai kamwambia mimi wewe sio hujanivutia, yani ondoka, kamfukuza. Jamaa ameona aibu sana kinoma noma, yani kaumia kinoma noma. Sasa hali hiyo sehemu nimewahi kuipitia, najua uchungu wake pale unapoambiwa na mwanamke kwamba toka, sikupendi au hunivutii kwa chochote kile, sura yako mbaya nini. Maneno hayo huwa yanaumiza sana. E bana, ni hatari kinoma noma, lakini ndio harakati za maisha. Ukishakuwa mwanaume kidogo, kuna sometime inabidi upitie vitu kama hivi kusudi kuweza kukujenga na kukuweka imara, kwa sababu huyu jamaa pia hawezi akarudia hizi swaga sehemu nyingine. Lakini ukweli uliopo ni kwamba wasichana huwa wanatofautiana. Tofauti na huyu kama Vai alivyo, wapo wasichana wengine ambao huwa wanatamani kusikia vitu kama hivyo ili kusudi sasa waweze kukukaba. Sasa bana, wewe umesema unafanya kazi benki, leta pesa. Kwa hivyo sometime watu wanatofautiana. Kuna wengine ukiwaambia hivyo wanatake kama advantage sasa ya kukuomba pesa, kwa hivyo wanakuwa wanafurahia sana uambie hivyo. Lakini watu kama Vai pia wapambanaji ambao huwa wanaamini wao katika mambo ya kutokuhongwa, lakini pia huwa hawapendezwi na wanaume ambao wanakuwa hivyo. Huwa wanapendezwa na mwanaume ambaye anakuwa na vision. Sasa hapo ndipo kibarua kilipo kwa sasa. Vai kaamua kuishi maisha yake, lakini nini hatima yake? Mr. Manyanya pia kaenda kule kuishi, lakini kujaribu kuangalia huu upendo wao, je, nani aliyeuharibu? Kama ni mtazamaji wa tamthilia ya mwanzoni kabisa, basi unaelewa kile kinachoendelea. Lakini bado mambo ni mengi kabisa, mambo ni mengi, lakini pia Mudi Muzungu ndo ile anatafutiza tafutiza, lakini kale kabinti kanatokea kumpenda Mudi Muzungu. Kwa hivyo hiyo ndio target ambayo iliyopo kwa sasa. Ishu nyingine ni kuhusu mzee ambaye ameamua kumleta binti yake, mke wake, huyu ni mke wake, aweze kuja kuuza duka. Sasa yeye kashauriwa kwamba amuuzishe duka ndio awe busy, kwamba ndio hata waza mapenzi. Kumbe wamemuuza. Hapa sasa ndipo ambapo watu wanakuja kununua vitu wataanza kuanza sasa kumpenda. Sasa hapo ndipo kazi ilipo. Atakuwa naaga anakuja dukani, yeye anaenda kufanya mapenzi, kwa sababu kule nyumbani hapewi kile kitu ambacho kwa upande wake anahisi ni sawa. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia ni kwamba moja kwa moja kazi wanayo, kazi anayo, kazi kubwa sana. Hakika hili ni balaa. Lakini pia tuliweza kuona pia mwamba yule yule ambaye Manyanya alimtemea shiti aliweza kuelekea kule nyumbani, aliweza kumpeleka mpenzi wake kwa yule binti na akamwaibisha sana kiukweli, hadi mke wake mwenyewe aliona hapa kakosea. E bana, nyumbani kule kwa jamaa huku napo mambo ni magumu sana. Kila kukicha mambo ni mapya sana na mambo ni mengi kinomanoma, mambo yanayoendelea. Sasa huku ni kwa mwamba huyu ambaye anafahamika kwa jina la Kikome, anaitwa Kikome. Kikome ni miongoni mwa watu ambao kiukweli yeye katika maisha hawazi, yani hafikiri sana, anafanya vitu vya ajabu sana ambavyo kiukweli, na hii ndio reality of life. Kuna sometime ambavyo unakuta ukioa mwanamke ndio hivyo tena. Sasa hii ni kazi kweli kweli, na hii ndio siri ambazo zipo. Sasa mwisho kabisa kwa kumalizia ni kwamba Mr. Manyanya jamaa anakwenda kummind na kwa sasa hivi ataenda kumpakazia mambo mengi kwa bosi wake, lakini mwisho wa siku nothing because kujaribu kuangalia mazingira ya Manyanya na watengeneza ni mazuri kiufupi, ili kusudi kuweza kujenga uaminifu. Je, yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Hii ni Bongo Movie Network, asante za kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hatimaye Kathe amekamatwa, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa na hamu ya kuweza kukiona. Sasa ndio hayo liwalo na liwe, sasa limetokea ile siku ambayo watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kwamba Kathe naye pia aweze kukomeshwa, basi hatimaye imeweza kufikwa. Sasa imefika, yani imefikiwa. Maana yake ni kwamba Kathe anapelekwa jela moja kwa moja, na hii ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Hakika alikuwa anaumiza sana, vitu alivyovifanya ni vitu vibaya sana kutokana na hali yake. Lakini kwa sasa hivi basi bila shaka mashabiki wengi na imani watafurahia kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yalivyokwenda. Basi kabla sijazungumza kwamba ni kipi ambacho kinachojiri, maana huko anapopelekwa basi kitakuwa ni kimbembe kizito. Lakini vipi kuhusu mustakabali wa Manyanya, maisha yake ni yapi anayokwenda kuyaanza? Lakini pia kwa upande mzima wa namna, upande mzima wa huyu ambaye ni Vaya ambaye kapata mpenzi mpya, lakini pia mambo yote ni mengi kweli kweli. Sasa hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, wao wanazungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya uchambuzi kwa kina. Sasa hapa nitakufahamisha pia vitu gani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kuona kwamba Kathe rasmi ameweza kukamatwa, na kukamatwa kwake yani kiufupi imekuwa ni rahisi rahisi sana. Yani sio kama tulivyotegemea, yani imekuwa ni rahisi sana na kamatwa kirahisi rahisi tu, kwa sababu tulijua Kathe ni mtu ambaye ama hakika alikuwa ni kigeugeu sana na mtu mgumu sana kinoma. Ni mtu ambaye alikuwa anasuka mipango yake mingi kweli kweli. Sasa je, awamu hii itakuwaje? Kukamatwa kwake, je, tamthilia hii inakwenda kuisha au kuna vita mpya ambayo inayokuja? Basi nitakufahamisha. Kwanza kabisa, kabla ya yote, tuliweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa mambo yalivyo moto, hasa kwa upande mzima wa kina Kipepeo, Mima pamoja na Siboma na majina mengi ambao tuliweza kuona rasmi walikuwa wanafukuzwa. Lakini sasa kumbe ile nyumba ambayo wanaoishi pale imenunuliwa na jamaa huyo ambaye kwa sasa hivi ni mtu ambaye kiufupi anapenda sana kusifiwa. Sasa sifa zake hizo zinakwenda kumleta kwenye matatizo, kwa sababu ndo kwanza kakutana na mabinti wa mjini wakina Mima ambao wao kazi yao ni kujaribu kila kitu chochote kile, wao huwa wanakijaribu na kupima. Sasa mipango yao ambao wanakwenda kupanga, mipango yao ni kwamba wanataka waweze kutengeneza mpango kwamba eti huyo baba mwenye nyumba waweze kumchukua ili kusudi hiyo nyumba waweze kuimiliki, kitu ambacho kiufupi ni kitu ambacho ni kigumu sana. Je, watafanikiwa? Kwa upande wako binafsi ni swali, ni kitu gani ambacho binafsi unaweza ukawajuza? Lakini pia moja kati ya sehemu nyingine pia ambayo tuliweza kuiona ni katika upande mzima wa Kathe, ambapo Kathe alienda kwa bwana wake na kumweleza shida zake, akimwambia kwamba kwa sasa hivi ana changamoto kubwa sana, kwa sababu muda si mrefu basi anaweza akakamatwa. Basi siku hiyo hiyo kabla usiku haujakucha, asubuhi, basi ilikuwa ni siku yake ya kuweza kukamatwa. Polisi waliweza kufika mapema kama tulivyoona, kuna nembo pale ya polisi, na kuweza kumkamata moja kwa moja kumpeleka kituoni kwa mashitaka ya mauaji ambayo ameweza kuyafanya. Sasa wakati hao yanajiri ni kwamba tayari Manyanya ameshakimbia, lakini huenda ukawa kuna maswali mengi sana ambayo unajiuliza kwamba vipi kuhusu mustakabali wa daktari yule. Je, alifarikiji au alikuwaje kwaje? Huenda ikawa ni swali moja ambalo huenda ukawa unajiuliza. Basi yule daktari bana alifariki kwa sababu alijidunga dawa ambazo sio. Kwa hivyo moja kwa moja Kathe kahusika kwenye vifo vingi sana, sijui itakuwaje. Hapo ndipo kazi ilipo. Bwana wake kamsikiliza, we kaona huyu ataniletea matatizo, kwa hivyo akaona bora aweze kumfukuza. Kifupi ni kwamba kosa la mauaji ni kosa gumu sana ambalo mtu akilifanya basi hakuna cha mzaha. Na kwa hivyo inabidi Kathe aende tu rumande, ni haki yake hiyo, inabidi aweze kupewa. Sasa issue nyingine ipo kwa upande mzima wa Violet. Vi kwa sasa kajikuta kaingia kwenye mtego mkubwa sana, kwa sababu Tunafahamu kabisa kwamba yule rafiki yake alikuwa ameshakwisha kuandaa mipango ya kuweza kuhakikisha amtafutie mwanaume. Kwa hivyo moja kwa moja ni kufahamishe tu kwamba huyo ndiye mwanaume ambaye rasmi anakwenda kumkamata Vai, yani anakwenda kumteka. Sasa anakwenda kumteka kivipi? Ikumbuke kuwa hapo awali kama tulivyofahamu ni kwamba huyu Violet alikuwa anaishi na Manyanya, na ukweli ni kwamba aliweza kuumizwa sana na akaweza kuona kwamba kwa sasa hivi hataki kabisa mambo ya wanaume. Sasa hivi anafanya biashara zake. Sasa kajikuta ni kwamba kaingia kwenye mtego, hasa kuweza kujikuta akiomba msaada. Alikuwa na shida na 300,000. Kwa hivyo yule ndugu yake akawa ameamua kutoa zile pesa. Japo mambo ndio hivyo tena, sijui itakuwaje. Kwa hivyo hapo jamaa mwenyewe kasema kwamba kamsamehe hiyo 300,000, kwa hivyo kamwachia tu fresh. Hii ikiwa ni njia pia ya kuweza kutafuta mahusiano na Violet aweze kuwa naye karibu. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kujaribu kuangalia kuna kitu ambacho ama hakika kinakwenda kupikwa na kikubwa sana ambacho kwa siku za mbeleni kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwa upande wa Violet. Hii ikiwa ni mwanzo kabisa kwamba Violet anakwenda kupata mpenzi mpya. Je, kwa upande wako binafsi unazungumziaje hili swala la Vai kuweza kupata mpenzi mpya? Itakuwaje? Je, huyo jamaa wanaendana au kuna siku moja Manyanya watakuja wawe pamoja? Hapo kazi ni nzito sana, mambo ni magumu sana. Sasa tumekuja kukutana na yule jamaa ambaye aliyekuwa akiwa na mpenzi wake wakati ule ambapo katika episode ya kwanza kabisa namna ambavyo walivyofanyiana ujanja, lakini mwisho wa siku ikawa ndio hivyo. Sasa huyu jamaa bana hataki kabisa mpenzi wake aweze kukamata, yani aweze kushikwa popote pale. Yani yeye kama vile anamchunga. Sasa ikumbuke kuwa mademu siku zote au wasichana au mke ukimwekea mipaka sana, basi anaanza kujifunza kutafuta namna ya yeye kuweza kuona namna gani na yeye atakuwa huru, kwa sababu ni kama vile wewe unamwekea mipaka. Sasa je, kwa upande wake yeye pia anakuwa anaona kama vile wewe ni kama unamuendesha, anakuwa anakosa nafasi ya yeye pia kuona namna gani anaweza akaitumia na yeye pia aweze kukuona, kukufuatilia kwamba je, wewe haufanyi hao mambo, kwa nini wewe una nani, inakuwaje? Sasa jamaa hataki fundi amshike, hapo ndipo kimbembe. Na ikumbuke kuwa pia tuliweza kumuona kipindi kile alipokuwa ameelekea kule nyumbani kwa yule jamaa, alipokuwa ametoka zake kazini, alimkuta mke wake pia huyu huyu akiwa ametoka kununua pipi. Hapo ndipo kazi ilipokuwa nzito, akamwambia aweze kurudi nyumbani. Lakini pia sasa hivi Mudi Muzungu anakwenda kutengeneza mahusiano mapya na kale kamdada ambako kalikompa vile vitu. Ikumbuke kuwa hapo hiyo nyumba aliyopanga ni mchepuko wake na babake na Vai, ndio ambaye amewapangisha hapo na ndiye ambaye anawahudumia hapo. Kwa hivyo kazi ni nzito sana. Sasa Manyanya ambaye ni mwanasheria amejikuta akiongea na ule bosi yule. Kiukweli Manyanya ana maneno sana, ana maneno mazito sana ambao ukimsikiliza basi inakuwa ni rahisi kuweza kushawishika. Kwa hivyo bosi kajikuta kaingia kwenye 18 za Manyanya, mwisho wa siku ndio ikawa hivyo tena. Sasa issue nyingine inayokuja pia ni kwa upande mzima wa Kathe. Kathe bana ameweza kukamatwa. Kathe anapelekwa polisi na baadaye kuweza kusomewa mashtaka aweze kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hapo ndipo kazi, yani hapa unakuwa ni mwisho wa Kathe. Sasa je, unatamani uweze kuendelea kumuona Kathe au unatamani afungwe kabisa aweze kukaa jela? Dondosha maoni yako hapo chini utuambie kwenye comment, kwa sababu ndo kwanza episode ya 4 ndio hiyo iko moto moto. Niseme sina ziada, tukutane katika hatua inayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Hatimaye Kathe amekamatwa, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa na hamu ya kuweza kukiona. Sasa ndio hayo, liwalo na liwe, sasa limetokea ile siku ambayo watu wengi walisubiri kwa muda mrefu kwamba Kathe naye pia aweze kukomeshwa, basi hatimaye imeweza kufikwa. Sasa imefika, yani imefikiwa. Maana yake ni kwamba Kathe anapelekwa jela moja kwa moja, na hii ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Hakika alikuwa anaumiza sana, vitu alivyovifanya ni vitu vibaya sana kutokana na hali yake. Lakini kwa sasa hivi basi bila shaka mashabiki wengi na imani watafurahia kutokana na namna ambavyo kwa sasa mambo yalivyokwenda. Basi kabla sijazungumza kwamba ni kipi ambacho kinachojiri, maana huko anapopelekwa basi kitakuwa ni kimbembe kizito. Lakini vipi kuhusu mustakabali wa Manyanya, maisha yake ni yapi anayokwenda kuyaanza, lakini pia Kwa upande mzima wa namna, upande mzima wa huyu ambaye ni Vaya ambaye kapata mpenzi mpya, lakini pia mambo yote ni mengi kweli kweli. Sasa hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, wao unazungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya uchambuzi kwa kina. Sasa hapa nitakufahamisha pia vitu gani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kuona kwamba Kathe rasmi ameweza kukamatwa, na kukamatwa kwake yani kiufupi imekuwa ni rahisi rahisi sana. Yaani sio kama tulivyotegemea, yani imekuwa ni rahisi sana na kamatwa kirahisi rahisi tu, kwa sababu tulijua Kathe ni mtu ambaye ama hakika alikuwa ni kigeugeu sana na mtu mgumu sana kinoma. Ni mtu ambaye alikuwa anasuka mipango yake mingi kweli kweli. Sasa je,